Amefariki dunia kwa kupigwa na mwalimu wake kwa kile kinachodaiwa kupiga kelele na kujisaidia haja ndogo darasani. Jabir Johnson kutoka mkoani Kilimanjaro ametuandalia taarifa ifuatayo.
Sura za majonzi na masikitiko kwa wanakijiji wa Samanga wilayani Rombo mkoani Kilimanjaro zimetanda hadi sasa kutokana na kifo cha mtoto wa darasa la kwanza mwenye umri wa miaka 7 anayedaiwa kupoteza maisha baada ya kupigwa na mwalimu. Wanakijiji hao ambao wamekusanyika nyumbani kwa wazazi wa marehemu Sixtus Kimario aliyekuwa akisoma shule ya msingi Samanga, wakimtaja mwalimu James Urassa ambaye amekimbia kusikojulikana baada ya kutenda ukatili huo. EATV imezungumza mtoto wake alimzaa mwaka 2016 na taarifa za kufariki kwake alizipata kutoka kwa wanafunzi wa shule ya msingi Samanga wakidai mwalimu Urassa alianza kuwapiga darasa zima kutokana na kupiga kelele.
Sasa huyo wa kwangu alipoanza kumchapa yeye akawa amejikojolea, akamnyanyua kwa mara ya pili akamchapa tena, akamwambia unajikojolea unachafua darasa, akampiga hapa kwenye usogo hapa na huku mgongoni. Sasa mtoto akawa ameanguka hapo hapa chini, akabakia hapo hapo. Ndio mwalimu akaja akamchukua na kumpeleka hospitali.
Muda wa saa sijui saa 3 sijui saa ngapi wakamtumia mama, mtoto ni mgonjwa, akaenda wampeleka hospitalini. Sasa mimi nikiwa shambani kwa najua basi, nilipokuja jioni nikasikia matukio yaliyotokea. Akaniambia eti mtoto alisimia sijui darasani, wakampeleka hospitalini. Sasa walipompeleka hospitalini, kwani hawakupitia polisi, yani kumpeleka kwa daktari?
Alitoka hapa tu akiwa mzima na kuelekea shuleni, lakini baadaye mwalimu alitoa adhabu. Sijui nafikiri walikuwa labda ni wasumbufu darasani. Tunavyochunguza chunguza kule tukaambiwa kwamba huyu mjukuu alipigwa na mwalimu kwa jina anaitwa Mwalimu Urassa, hilo jina lingine silitambui.
Diwani wa Kirongo Samanga Priscilla Shayo amesema alipata taarifa saa 3 baada ya tukio kutokea na marehemu kupelekwa hospitali ambako alifariki dunia akiwa njiani.
Wakati tukiwa pale hospitalini sasa, baada ya kuangalia ule mwili wa marehemu, nilimhoji afisa elimu kata, nikamwambia sasa mwalimu atakuwa yuko wapi? Yupo shuleni au yuko wapi? Akasema mwalimu ametoroka na ametokomea kusikojulikana.
Kwa upande wake, mwalimu mkuu wa shule ya msingi Samanga Charles Gabriel amethibitisha kutokea kwa tukio hilo katika shule yake na kwamba lipo mikononi mwa jeshi la polisi kwa uchunguzi zaidi.
Tukio ilitokea jana majira ya saa 3 kasoro. Nilikuwa darasani. Baada ya muda nikaona wanamleta mtoto amebebwa, alikuwa amebebwa na walimu wawili. Baada ya hapo nikawauliza nini kimetokea, akasema niambia ameanguka darasani. Lakini walipoona hali imezidi kuwa mbaya, akawa amekimbizwa katika kituo cha afya cha karibu hapa ambayo ni dispensary ya Baraka. Baadaye nikawa nimepigiwa simu na mwalimu aliyeongozana naye kwamba mtoto amefariki.
Kuna kikao ambacho kilishafanyika cha wazazi kama mara mbili, ambacho kilikuwa wazazi walilalamika kwenye kikao, wakasema kwamba huyu mwalimu James alikuwa anachapa watoto vibaya, na wazazi waliomba mwalimu mkuu asimame kama kwenye nafasi yake kwa ajili ya kulionya hilo.
Jeshi la polisi mkoani Kilimanjaro linaendelea na uchunguzi wa tukio hilo ambapo mwili wa marehemu unatarajiwa kuzikwa siku chache zijazo baada ya uchunguzi kukamilika. Nikiripoti kutoka Rombo, Kilimanjaro, ndimi Johnson Jabir wa EATV.
Asante Johnson Jabiri kwa taarifa hiyo, na tukipata nafasi pia tuzungumza na wewe vizuri zaidi kutoka hapo Kilimanjaro tuweze kufahamu undani wa taarifa hiyo. Tutazungumza na mwandishi wetu kutoka mkoani Kilimanjaro Jabir Johnson kuhusiana na taarifa yetu kubwa ya leo, tukio la mwanafunzi kuchapwa viboko na mwalimu na hatimaye kufariki dunia mkoani Kilimanjaro. Jabir Johnson, karibu sana kwenye EATV saa 1 na habari ya mkoani Kilimanjaro.
Naam, nimekaribia, nimekupata.
Naam, umezungumza na wazazi lakini pia umezungumza na watu ambao wameshuhudia tukio hilo. Ni tukio la kwanza kutokea kwenye maeneo hayo au kuna trend ya matukio kama hayo?
Ambacho tumekipata kutoka eneo la tukio katika kitongoji cha Kuro ni kwamba sio mara ya kwanza, isipokuwa tabia ya huyo mwalimu sio ya leo, ni ya kipindi kirefu. Na kama umesikia katika taarifa kwamba mwalimu huyo kuna kipindi alienda masomoni Lakini kabla ya hapo wazazi walikuwa wameshafanya vikao kwa ajili ya mwalimu huyo anapokuwa wanafunzi wanapiga kelele, basi alikuwa anatembeza kichapo. Sasa sio mara kwanza, lakini safari hii limemwangukia kwa sababu mara zote amekuwa akifanya, lakini hakuwahi kukutwa na hichi ambacho amekutwa nacho sasa hivi.
Kwenye taarifa yako umeeleza kwamba mwalimu huyo ametoweka. Kuna taarifa zozote za kwamba anaishi wapi, ni mkazi wa maeneo hayo au anaishi mkoa gani?
Kama ulivyosikia jina lake ni James Urassa. Akina Urassa ni wa Kilimanjaro, lakini maeneo ya Rombo kule wengi hawakutaka kufunguka. Inaonyesha kwamba alipotenda tukio hilo aliweza watu walimpa ramani, ikabidi atoweke. Lakini wakati tunapata maelezo ni kwamba hiyo shule ya Samanga ni shule ambayo ni ya matukio kidogo kuhusiana na watoto kuzirai, kwa sababu hata wakati huyu mtoto wanamchukua wanampeleka hospitalini, kuna mtoto mwingine akawa amezimia na wanafunzi wenzake wakawa wanampepea pepea, lakini inaonyesha kuna matatizo fulani ambayo huwa yanajitokeza katika hiyo shule ambayo hayakuwa yamewekwa bayana tangu awali.
Kwa mtu ambaye anakusikia kwa mara ya kwanza, matukio kama hayo wazazi wanazungumza ni matukio ya aina gani, kinatokea nini shuleni hapo?
Wazazi na mashuhuda na wanakijiji wengi wana mitazamo tofauti, sintofahamu imekuwa kubwa. Watu wanaoamini amini masuala ya ushirikina watakwambia pana kitu hapo, lakini wengine wanaona ni kwamba wale tunaita wasomi wanaona kwamba mwalimu wakati wa kumchapa viboko hakuwa amezingatia maeneo ya kupiga viboko, kushusha fimbo yake. Kwa mfano wanasema kwamba alimkanyaga katika shingo, alimshika vibaya kwenye shingo, lakini akaanza kumcharaza viboko. Sasa unajua mwili wa binadamu una maeneo ambayo yapo weak, maanake yana udhaifu, hivyo unaweza ukashika katika shingo, maanake ukawa umeshatibua uti wa mgongo, na hasa ikizingatiwa watoto wa miaka 7 viungo vingi vinakuwa havijakomaa kama mimi na wewe hivi.
Ukiangalia ni tukio la kutisha kidogo. Wazazi ambao wana wanafunzi kwenye shule hiyo, hali zao zipoje? Wana hofu kiasi gani?
Kwa sasa hivi wazazi wanataka wazi kwamba mwalimu yule atafutwe kwa udi na uvumba, lakini hata kama itatokea ameshinda kesi, kwa sababu inawezekana ikawa ni kesi, lakini wanaona wazi kwamba endapo ataweza kushinda hiyo kesi, basi asirudie tena katika shule hiyo. Na wengine wametoa mitazamo wazi kwamba ikiwezekana afukuzwe kabisa katika swala zima la kufundisha kabisa, yani asiwe mwalimu, kwa sababu mwalimu ni kweli mwalimu, lakini hizo nyingine ni tabia chafu ambazo hazifai katika na ni kuiabisha fani ya ualimu.
Jabiri, tunashukuru sana kwa ufafanuzi huo na taarifa za zaidi kuhusiana na tukio hilo, lakini pia tunaamini utazidi kutupa kile ambacho kinajiri kwenye tukio hilo.
Asante sana, uwe na kazi njema.
Na ni mwenzetu Jabir Johnson kutoka mkoani Kilimanjaro kuhusiana na tukio la mwanafunzi kufariki dunia baada ya kipigo kutoka kwa mwalimu wake.